Mimi ni balozi kwa cheo cha ukuu wa mkoa. Alivyo kakaangu hapa ni balozi wa Kenya nchini Tanzania. Manake ukimwona huyu umeiona serikali ya Kenya. Mimi hapa ni balozi katika mkoa wa Arusha. Ukiniona mimi umeona serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo balozi hafanyi ya kwake, anafanya ya bosi wake. Kwa chochote mnachokiona kwenye mkoa huu tunakifanya, si kile ambacho sisi tunataka, bali bosi wetu aliyetuteua ndicho anachotaka tuwatendee wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa naomba makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye hata usiku huu mnaoona yeye ndio sababu ya sisi kutekeleza maono yake. Na kazi moja kubwa tu ya balozi ni kuiwakilisha serikali yake. Kwa hapa nilipo mimi nawakilisha serikali ya nani? Kwa hiyo upendo wote mnaokuwa nao kwetu sisi watumishi wa mkoa, kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, ndio upendo ambao wanastahili kupewa Daktari Samia, kwa sababu yeye ndio anataka mfurahi. Na moja ajenda yake, hataki ukabila, hataki udini, hataki watu wabuguziwe kwenye shughuli zao za kutafuta pesa. Anataka vijana wapate fursa waweze kupiga hatua na kwa wakombozi wa familia zao, na hicho ndicho ambacho tunaendelea kukifanya. Na ndio maana leo umeona hapa kwa mara ya kwanza comedian wa Arusha, ambao nilimwomba ndugu yangu akatuma director wake, wamekuja kufanya usaili wa mkoa mzima, wamepatikana vijana wazuri 25 na miongoni mwao wamewaona hapa. Kwa hiyo platform tulikubaliana na kaka yangu iwe ni partnership kati ya serikali ya mkoa wa Arusha na kampuni yake, ili tu grow vijana wengi zaidi. Na sooner or later, Mungu akitujalia, tutakuwa na series ya Boy from Longido ambayo yeye na madirector ndio ataisimamia, na binti wa Kimasai kutoka Ngorongoro, na mtakuwa mnaona kwenye channel kubwa, na tayari wameshaanza process ya kusaka hivyo vipaji ili Arusha kupitia watoto wa Arusha tukatangaze taifa letu nje ya mipaka ya nchi yetu. La mwisho, mmelipa hela hapa, sio sehemu ya kupiga siasa, mnatakiwa kuburudika. La mwisho ambalo tunataka tuambie, tuna mpango na kaka yangu hapa kuanzisha Arusha TV ambayo itakuwa chombo cha kufanya mambo yote tunayofanya hapa hapa tulipo. Tumebebwa. Nimeambiwa ziko TV zaidi ya 7. Maana yake Tanzania inaangalia Arusha. Lakini tunatamani pia tuwe na Arusha TV pamoja na redio ambayo yeye na timu yake na vijana wa Arusha watakuwa wamiliki kuhakikisha kwamba inafanya kazi kubwa ya kupromoti kazi zetu katika mkoa wetu wa Arusha.